Sisi watu wa Lamu County wa asli wa pale Amu tumekubaliana hapa ili kuweka ushirikiano wa pamoja bila ya kuchagua huyu ni Muamu wala huyu ni Mshela wala huyu ni Matondoni wala huyu ni Msiu wala huyu ni Mpate. Ni watu kutoka county ya, ni memba wa Lamu Foundation, na sote tumekubali kuwa ni memba wa yes. Kuna nini? Kuna Amu Welfare. Hawa vijana wanayo wameunda yao Amu Welfare. Kuna mia zote, kuna Shungwaya. Sasa hakuna shida. Sasa lakini kitu tunataka kuweka platform moja ambayo iwe itatukusanya sisi ni sharifu wenyeji wa asili, ambao kuna watu wako pale Lamu sasa wana umri wenyewe wamekubali miaka 30 ni zaidi, lakini wenyewe mbunge wao wa kike ambao haelewi asema wako pale miaka 30, lakini sisi tuko pale sasa miaka 1000. Sisi tuko pale kabla ya Kenya kuundwa, Kenya kujulikana kuna kitu chaitwa Kenya, sisi tuko pale. Tumekubaliana na Sultan kuondosha hii suhi tafahum ya uwamu na ubajuni na usiu na upate.
Leo ni siku ya furaha kubwa, kama ambao leo ndio tumepata uhuru katika sehemu yetu ya Lamu County kwa kuweza kuunda vuguvugu la wanati wa Lamu. Kwa hivyo ni revolution ambao sasa hivi tunasema kuwa sasa ndio mkoko umealika maua. Kwa hakika tuko hapa leo kama wanati wa Lamu, tumeunda hiki chama sasa, na vile vile tumeshinda katika ushindi wa kwanza, na Mungu akipenda inshallah tutaendelea na hili vuguvugu mpaka kieleweke. Kitu ambacho nasema katika wiki jana ambako tulikuwa katika ile vuguvugu la kamati ya ardhi ambayo iliyochaguliwa wasiokuwa sisi, leo tumeweza kushinda, na sasa tuambia wanati wa Lamu kuanzia itakuwa Lamu Central na Lamu East. Kwa hivyo twazungumza, twasema wa apply hizo nafasi za Lamu, wanati wetu wazi apply, kwa sababu tusipo apply wasiokuwa sisi wata apply, kisha itakuwa ni vurugu lingine ambalo itakuwa tutakuwa hapa. Kwa hivyo nasema walioko Lamu Town, Shela, Matondoni, Wito, Mkunumbwi pamoja na Hindi na Mokowe wote apply katika hizo mambo. Kitu ambacho tuko hapa sisi leo tumefanya resolution, kutakuwa kuna kiongozi mmoja peke yake ambaye atakuwa katika hilo, ndio kiongozi wa vuguvugu ambaye itakuwa ni mimi kama sultani sasa wa jimbo la Lamu, na pia vyama vyote vya Kilamu vitakuwa vile vile, lakini zote zitakuwa under umbrella ya vuguvugu la wananchi wa Lamu. Kwa hivyo tuko pamoja inshallah, na bado mazuri yanakuja.